Faaftadaitu minhu mi'ati shatin wa jaria, nikaona suluhisho ni kutoa fidia mbuzi 100, lakini na binti mfanyakazi wa kike nimkabidhi huyu bwana kama fidia kitendo cha mtoto wangu kuzini na mkewe. Hili jambo sikubaliani kwa ambavyo watu wananiambia eti ipo haja mtoto wangu apate kuuliwa. La thumma la, la yumkin. Asimulia kisa kwa Bwana Mtume, wanataka hukumu ipite kwa Bwana Mtume, lakini ala ilaki waina bikitabillah, kupitia mafundisho mbalimbali ya Alhaqu subhanahu wa ta'ala. Sasa jariyat li thumma sa'altu ahla al-ilm, lakini baada ya hukumu hii nikawafuata watu watambuzi nikawauliza, fa akhbaruni, wakaniambia bwana mkubwa, kwa ilaki ya kadhia kama hii nini kinatokea? Anna alabni mi'ata, wakaniambia jalda, kwamba kijana wangu badala ya kupigwa sawa mawe mpaka afe, nini kinatokea? Achapwe viboko 100. Hiyo ndiyo hukumu ya sharia baada ya kwenda kuwatafuta ahlul ilm. Sasa lakini kama haitoshi, wataghriba amin, na kisha mwaka mzima huyu kijana asionekane hapa, namsafirisha akaishi mbali kabisa katika mji huu asionekane. Hukumu hiyo. Wa innama rajmu ala imraati, hakika kuuliwa kwa mapito ya mawe, achimbiwe mwanamke pahala, kwa sababu kaziniwa akiwa ni muhsanatu, ashahifadhika kwa ndoa huyo, madamu kaziniwa akiwa ni muhsanatu. Na hali tulionayo zama hizi, habari zake ni nzito. Wanawake wanaziniwa hawa walioolewa kuliko kawaida. Subhanallah. Aha. Faqala Rasulullah, Bwana Mtume akasema, amma walladhi, nakwambia nakwapia kwa yule ambaye nafsi biyadi, nafsi yangu aimiliki yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, la aqdiyanna bainakuma bikitabillah, msijali nitahukumu baina yenu nyinyi kupitia maelezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa kitabu chake. Basi anamwambiaje? Sikiliza e bwana, we si ndio na mtoto wa kiume kazini na mkewe huyu bwana uliokuja naye hapa? Ndio. Sasa ulipoona kwamba fidia, walau baada ya kuambiwa kijana wako auliwe, ukaona asiuliwe, nini kilitokea? Iftadaitu min mi'ata shatin wa jariyat li, nikatoa fidia kumpa huyu bwana 100 mbuzi ambao nikiwamiliki, lengo tu kijana wangu asipate kuuliwa. Sasa anamwambiaje? Ama Bwana Mtume anamwambia huyu bwana mwenye mtoto wa kiume aliyezini na mkewe huyu bwana mwingine ambaye tunasema wamekusanyika kwa Bwana Mtume Muhammad, mtoto ndo hajaonekana hapo na mkewe bado hajaonekana. Anamwambia ama ghanamuka, Bwana Mtume anamwambia hawa wanyama uliowatoa kumpa huyu bwana, wajariatuka, na binti wa kike mfanyakazi uliyempa huyu bwana kama fidia, faradun alayhi, rejesha vitu hivyo. Si mnataka hukumu? Sasa nisikilizeni, ulivyovitoa kama fidia wanyama mbuzi hawa na binti uliyemtoa kama fidia, faradun alayhi, rejesha, rejesha haraka mno. Sawa. Wa amma alladhi ma ala ibnik, wa amma alladhi ala ibnik, ama kile ambacho chastahiki kwa mtoto wako kwa kuzini na mkeo huyu bwana, hukumu yake ni fajaldu miati wa taghribu ami, ni viboko 100, achapwe vibaya sana, alafu kisha apotezwe mwaka mzima, kwa maana apate safari ya kukimbizwa kunako sehemu pasipojulikana mwaka mzima. Hiyo ndiyo hukumu yake. Wa amara Unaisa al-Aslami, Bwana Mtume akamwambia Unaisa al-Aslami, njoo hapa sasa. Ayati almar'a, kanletee yule mwanamke aliyezini na kijana wake huyu. Nini kinatokea?
Waqala ughdu ya Unais, kesho asubuhi haraka mno nenda pale kaniletee ila mraa, yule mwanamke hadha wa huyu bwana mkubwa alokuja hapa anashtaki, kisha wanashtakiana. Nini kilitokea? Sasa huyu mwanamke ukishamleta, fa in i'tarafat, akikiri kwamba aliziniwa, sababu lazima shurutia i'tiraf, ukiri na ukubali, au pengine ushahidi ukaonekana wazi kabisa. Isitokee mtu tu kazusha alikozusha kwa mambo yake alionayo, kisha aseme tu bwana kazini au kaziniwa. La, muhsanatul ghafilatu katika akbarul kabairi, sawa, ni kuwasingizia wakina mama waliojihifadhi vizuri kuwa ni wanawake ambao ni wanawake wenye tabia mbaya mbaya. Lakini i'tarafat, awe anakiri. Wenzetu walikuwa wacha Mungu. Leo hii hata ukishikwa ugoni kwa maana ya uzinifu pahala, ukaambiwa nenda kakiri bwana kwa kadhi tulionaye, pengine sisi hatuna, lakini kwa nchi zingine hatuna ucha Mungu, na mtu anaona ya kazi gani? Hakuna kitu kama hicho, hakubali kabisa. Nini kilitokea? Sawa, alimwambiaje? Fa in tarafati farjumha, akikubali alifanya kitendo hichi, mpigeni mawe mpaka afe. Fa tarafati, yule mwanamke alipoulizwa vipi vipi majambo yalifanyika, ndiyo basi farajamaha. Sawa, Anas akampiga mawe mpaka akafa. Faqad bayyana an-nabiy hukma zani, ilivyo bwana mtume amebainisha hukumu ya mzinifu wa kiume. Wa inna zani, hakika mzinifu wa kiume, wa kadha zaniyata, pia vile vile mzinifu wa kike, idha lam yakun muhsanan, kama hatokuwa ni mwanamke aliyeolewa ama aliyeoa, wote wawili. Yani idha lam yakun lahu mraa, kama mwanamume hana mke lakini akazini, yajibu alayhi mi'atu jaldata, ni lazima pigwe viboko 100. Qala Allahu ta'ala, zaniyatu wazani, mzinifu wa kike na wa kiume, fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda, wachapwe kati yao wote wawili 100 viboko. Yani mi'ata sauti, kwa maana fimbo 100 kila mmoja, lakini sharti iwe ghairu muhsanati au ghairu muhsani, awe hajaolewa ama kuoa, viboko 100. Wakiwa wameolewa hawa watapigwa rajmu ya kula wahidi min, mpaka wafe wote, wanachimbiwa shimo sawa, au wawekwe sehemu ambayo hakuna kuyumbayumba, waje watu na mawe, tena si mawe makubwa, upigwe moja tu ufe mara moja. Unatakiwa ufe fataratan fatara, ni kidogo kidogo, uteseke kwanza. Hiyo ndiyo adhabu ukipewa duniani, kesho hakuna tena adhabu ya uzinifu. Lakini leo wale wanaozini watambue, kwa sababu adhabu hii haijawafaka, sasa sijui kwa Mungu itakuwaje. Kama kidunia tu bado ni habari zito hizi. Sasa wale wanaozini na kuziniwa watambue siku ya Kiyama kuna adhabu kubwa sana itakayoambatana nao. Waache tu watu wawe ni wajanja kubadili kila siku wanamume na wanawake kwa ajili ya kujistarehesha wao, wakaona ndio ujanja, yani ni kuoa kama kila kitu kipo open, kipo wazi na kwa njia rahisi, na ilivyo hasa zinaa siku hizi ni nje nje. Wallahi mashghala la mashghala. Allahumma ansurna. Basi inshallah tuweka kituo hapa mabwana.